Kuendeleza desturi ya makubaliano kuhusu viongozi ambao wanaostahili kugombea viti vya uongozi katika eneo hilo. Tayari baadhi ya viongozi wa kaunti za Wajir, Isiolo, Mandera pamoja na Garissa wamejitokeza kupinga utamaduni huo wa demokrasia ya makubaliano, ambapo baadhi ya wagombea huamua kujiondoa kwenye kinyang'anyiro na kuachia wapinzani wao. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu anaarifu zaidi.
Kadri muda unavyoyoyoma kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, ndivyo wazee wa jamii mbalimbali kutoka eneo la kaskazini mashariki wanajitahidi kuandaa orodha ya wenyeji ambao kulingana nao wanastahili kuchaguliwa nyadhifa mbalimbali za uongozi katika kaunti hizo. Katika kaunti ya Isiolo, tayari wazee wa jamii ya Borana ambao ndio wengi wamekubaliana kuwa mara hii wataunga mkono aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Godana Doyo kurejelea wadhifa wake, licha ya kuwa ni wao ndio walioamua kumuidhinisha gavana wa sasa Mohamed Kuti mwaka 2017.
Sisi tumekubali yale ambao ameamuliwa na BCE. Tumekubali endorsement kama aspirants wa viti zote ambazo zimetajwa hapa leo.
Council of Elders wa jamii ya Borana kwa ile confidence ambaye wamekuwa na mimi na wakanipatia nafasi kama mgombea kiti ya Women Rep kwa mara ya pili.
Hata hivyo, wafuasi wa gavana Kuti wamesimama kidete kuwa hawatafuata mwelekeo huo wa wazee kwa misingi kuwa kaunti ya Isiolo iko na makabila yote ya Kenya na haitakuwa sawa kuwashinikiza wakazi kumchagua mtu fulani.
Borana is the single majority in Isiolo County. Township, mimi nasema kila siku nimesema, hata when I was the speaker nilisema, township belongs to everybody. If you go to the rural determination ya who the county belongs will depend on who is living in the rural settlement.
Katika kaunti ya Wajir taswira ni hiyo hiyo. Wazee wameamua viongozi ambao wanastahili kuwaongoza baada ya uchaguzi mkuu ujao. Wazee wa jamii ya Mantan hata hivyo wamegawanyika kuhusu ni nani ambaye anastahili kuwa gavana wa kaunti hiyo.
I want to confirm as the Member of Parliament that Mahmoud has procedurally been nominated by the Council of Elders of the Mantan community and is the flag bearer known to me as the Member of Parliament and to the community.
After a long duration, after having a lot of processes, finally we settled on our brother Hassan Wehliye Khalid to be the flag bearer of the family.
Lakini wazee hawa huenda wakapata changamoto ya kuwarai wenyeji kuwaunga mkono viongozi hao, ikizingatiwa kuwa kina mama na vijana wamepinga hatua hiyo ya wazee.
We formed this council as a result of the Council of Elders and the Ugases refusing to receive applications from women on the MCA positions. We have never requested for MP-ship or governor or whatever. We requested for the lowest space, and that is an MCA.
In this county we have over 30 wards, and we've never had a woman who has been elected to any of the wards. So this time as women we're here so that we can support each other. We want to see more women in the county assembly. Negotiated democracy is one of the things that it's a barrier to women, it's unconstitutional, it's against women leadership, and it's not something we support as women.
People of negotiations and dialogue under trees. We expected that this thing will work for us, but unfortunately, I will say authoritatively that this is not working right now. And this has been seen in Mandera, Wajir, even Garissa.
Negotiated democracy cannot be wished away. It's a fact. If you are against the tides, you cannot make here. If you are against the elders, if you are against the community's decision, you cannot make.
Hatua hii ya wazee imewafanya baadhi ya wanasiasa kutoweka ulingoni, akiwemo aliyekuwa mbunge wa Mandera ya Kati Abdikadir Mohamed, aliyekuwa seneta wa Mandera Bill Okero na aliyekuwa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Mandera Fatia Mahabub. Mwaka 2017 gavana wa Mandera Ali Roba alienda kinyume na matakwa ya wazee, lakini bado akaibuka mshindi kwa kuchaguliwa tena kama gavana. Chris Thairu, KTN News.
Mtazamaji, mwaka 2022 umetajwa